Tukio ambalo linaendelea kwa mwendelezo. Tulianza na January edition, sasa hivi tunaenda March edition. Sababu kubwa ya kuwepo hapa leo ni kwamba tarehe ipo, tunajua vijana gani watapeperusha bendera ya Tanzania, lakini ili hiyo shughuli iweze kuwezekana hapo Machi 26 ambapo tutakuwa tuna international fights zingine, tunapenda kwanza kutambua msaada mkubwa ambao tumepata kwa kushirikiana na Plus TV ambao wako kwenye channel 294 DStv, ambao wao kwa ushirikiano wao tumejipanga, wao ni broadcast partners wetu, na tumeweza kupata ushirikiano wa wadhamini KCB pamoja na kupata usimamizi mzuri wa DStv kutupa support kuhakikisha kwamba wale walioko nyumbani wataona kwenye kingamuzi cha DStv na wale ambao wataweza kufika kwenye ukumbi basi washuhudie shughuli hii itakayofanyika pale live. Lakini vile vile tunashukuru sana ushirikiano wetu na Onomo Hotels ambao wao wamekuja kwa nguvu kubwa zaidi. Tunaamini kabisa wageni wetu walikuwepo mara ya mwisho tulikuwa na nusu udhamini, sasa hivi wametupa full udhamini. Watafurahia zaidi huduma za hapa kwa sababu mabondia wote, hii ndio itatakiwa center ya shughuli zote ambazo zinahusiana na Rumble in Dar. Pamoja na hao vile vile Precision Air wamekuja on board, bila kusahau ushirikiano wetu mkubwa ambao tunao na Bodi ya Utalii pamoja na wizara husika ya Maliasili na Utalii kuhakikisha kwamba mechi hii ambayo itaonekana Afrika zaidi ya nchi 32 kupitia Plus TV, vile vile itakuwa inaonekana kwenye OTT platform Fight TV duniani kwenye nchi zaidi ya 100. Kwa hiyo kwenye bara la Ulaya, bara la Amerika Kaskazini, Kusini, Australia, China, ngumi hizi zitakuwa zinaonekana live na zingine zitaenda kwenye delay, lakini kwa Afrika ni kupitia DStv, watu wa Plus TV ambao tunaifahamu kabisa channel 294. Ngumi hizi zitakuwa zina mvuto wa hali ya kipekee zaidi kwa sababu kwanza tunawasogeza vijana wetu. Hassan Mwakinyo ndo main title, yeye atakuwa anapambana na Brendan Dennis, na fight hii itakuwa ni ya title ya ABU, which is the WBC representative for Africa. Tunaamini kabisa kwamba Mwakinyo kwa kupanda ngazi hii tayari ana mkanda wa WBF, aliushinda, ameudefend, lakini akiwa na WBC tunaanza kutengeneza safari ya kwenda Las Vegas na Miami, afike huko na sisi tujione kwenye runinga za ESPN na ABC Sports na kadhalika. Ama safari hii iende mbali zaidi, siishie hapa. Vile vile tuna mikanda mwingine ambao ni Shaban Jongo anapigana na bwana mmoja anaitwa Duradola kutoka Nigeria. Ni number 1 boxer kutoka Nigeria. Alikuwa na world title fight juzi tu na ndo anakuja. So kijana wetu naye akijipanga ni mengi anaweza akafanya. Tumeanza vile vile safari na Ibrahim Class, naye atakuwepo kwenye ulingo huu. Naamini kwamba ukimchukua Mwakinyo, Ibrahim Class, Shaban Jongo, Tanzania bendera inapeperuka vizuri kabisa. Tunaweka tutafika mbali. Kwa hiyo kwa soko la Tanzania tuko vizuri. Lakini vile vile siku zinavyoenda tutakuja kureveal tuna boxers kutoka Bulgaria ambao watakuja kupigana, tuna boxers kutoka South Africa, kutoka Congo, kutoka Zambia na vile vile kuna boxer kutoka Kenya. Hizi bouts zingine tunazipanga, tukamilishe mipango, tutaanza kuannounce, na kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, safari yetu ikishaanza huwa inakuwa na uendelevu. Tunakuwa na story nyingi zaidi, tutakuwepo hapa Onomo, tutawaambia ajenda yetu ya utalii, tutawaambia zaidi kuhusu msaada tunaoendelea na kina Onomo, na vile vile ukiwa unaangalia ile channel 294 on DStv utapata taarifa nyingine nyingi zaidi na kujua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru. Najua wengi wanauliza, je, swala la tickets inakuwaje? Upande wa tickets sasa hivi zitakuwa zinauzwa za kawaida kwa bei ya 100,000 na VIP 200,000. Lakini kuanzia leo mpaka weekend tutakuwa tuna tickets zinauzwa at 50% off, meaning kwamba itakuwa ni 50,000. Ukienda kwenye OTAP au ukienda kwenye Nilipe app au kwenye vituo ambavyo vinauza hizi ticket, ukienda kwenye mtandao wetu utaona vituo vinavyotakiwa. So chance ni kwamba kuanzia sasa mpaka weekend kwa wale ambao wanataka kuja kushuhudia, na ni venue ambayo tunataka watu wawe salama, kwa hiyo hatuchukui watu wengi. Tickets ziko very limited, ni VIP experience, sio tu ile ya kawaida kawaida watu kujazana. Kwa hiyo ningependa watu wengi zaidi walipie DStv waangalie kwenye channel 294, lakini kwa wale ambao najua wanapenda kuexperience Las Vegas style of boxing, sehemu mnaijua, tuko Masaki, Haile Selassie pale. Kwa hiyo mnaweza mkafika pale kwenye ukumbi wetu ambapo tutapambana Next Door Arena tarehe 26 March, tutakuwa tayari kuwapa burudani ya kibabe. Asante sana. Ningependa kumkaribisha mwezeshaji mkubwa sana wa shughuli yetu ambaye ni mkuu wa masoko pamoja na corporate affairs kutoka KCB, dada yangu Christine Manyenye. Tafadhali sana, karibu. Thank you. Switch.
Asante sana Kelvin Twisa, mkurugenzi kutoka The Jackson Group. Napenda pia nitambue uwepo wa mwenzangu hapa, mkurugenzi mtendaji wa Plus TV Ramadhani Mkini, ambaye tunafanya kazi kwa karibu sana, na Ronald kutoka DSTV ambaye ni mkuu wa masoko. Asanteni sana. Sisi kama KCB Bank, naomba pia niwatambue waandishi wa habari mlioko hapa, tunafanya kazi pamoja, wafanyakazi wenzangu, wafanyakazi wa partners ambao wako hapa, tuwashukuru sana. Sisi KCB Bank kwa kweli tuna furaha kubwa sana kufungua wigo wetu wa kusapoti michezo nchini kuingia kwenye boxing. Hii ni mara yetu ya kwanza kufanya kitu kama hiki na we are very proud. Tunaona kwamba tukuze michezo nchini katika nyanja mbalimbali. Kama mnavyofahamu, KCB Bank tunadhamini pia ligi kuu, na mwaka jana tulianza na Ndondo Cup tena tunadhamini, tumeenda kwenye riadha, tukaenda tukafanya Rock City kule Mwanza, tukarudi hapa Dar es Salaam tukafanya Family Marathon tukadhamini. Yote hii ni kwa nini KCB tunafanya yote haya? Tunaona umuhimu wa michezo nchini, kukuza vipaji vya vijana wa Kitanzania hapa, kuifanya michezo kuwa ajira, pia kufanya michezo ijenge role models wa vijana wengi ambao kama huwezi kwenda kufanya kazi ofisini, unaweza ukafanya boxing, unaweza ukaenda kucheza mpira wa miguu, unaweza ukafanya riadha. Opportunities are plenty. Kwa hiyo sisi KCB tunaona kwamba vitu kama hivi ni vya msingi na ni vya muhimu na ni wajibu wetu mkubwa katika kurudisha kwa jamii inayotuzunguka. Kwa maana tunaamini KCB kama KCB hatuwezi kusimama wenyewe kama hatuijali jamii yetu iliyotuzunguka. Mbali na michezo, basi tunafanya na vitu vingine, tunakuza uweledi wa wafanyabiashara wa wanawake wa Kitanzania ambao tayari wako kwenye biashara kupitia kitengo chetu kinaitwa Tujiajiri. Ni Tujiajiri program ambayo inaangalia wanawake wanafanya biashara, tunawafundisha darasani, tunaenda kwenye vitendo, baadaye tunawapa na pesa za kuweza kuwasaidia kusonga mbele. Kuna kitu tunakiita gender and financial inclusion. Tanzania KCB Tanzania tunafanya hicho kitu kwa ukubwa sana, na sasa hivi tumeenda tena kwa vijana, tunawapa scholarship, wanasoma darasani, wakitoka huko tunawafundisha ujasiriamali, tunawapa mentorship, coaching, tunawapeleka kwenye industry attachment. Baada ya hapo tunawapa working tools, alafu tunawasimamia kwa kipindi cha mwaka mzima kuona kwamba wameanzisha biashara na wanazipeleka mbele. Nataka niongee with pride. Juzi Jumatatu, katika Rising a Woman, KCB Bank tulishinda tuzo, tulikuwa recognized katika tuzo ya kukuza mwanamke kiongozi wa kesho, Rising Woman. Tulipata kupitia Tujiajiri, policies zetu tunazo tulikuwa nazo kule ndani, pamoja na programu zingine ambazo tunazifanya kumsapoti mwanamke aweze kuendelea katika maisha yake. Sasa KCB ni akina nani? KCB sisi ni a bank from East Africa, lakini ambayo ilianzia Tanzania kule Zanzibar, baadaye ikakua ikaelekea Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, mpaka sasa hivi tuko Ethiopia. It's a bank that inataka kwenda mpaka Afrika yote, na tunajali sana excellence na tunajali sana innovation. Product zetu ziko online. Kama una benki Tanzania, kama una account na sisi, ukawa umesafiri katika nchi yote ambayo nimehitaji hapa, unaweza uka withdraw ama ukaweka pesa kwenye akaunti yako kama vile uko hapa hapa Tanzania, real time tuko online real time. Kwa hiyo nakuombeni sana kwa sisi KCB Bank, karibuni sana tushirikiane katika michezo, katika kukuza vipaji, katika kusaidia sekta kama za elimu, afya, mazingira na wajasiriamali. Tuko mbele sana kwenye hilo. Karibuni sana KCB Bank. Napenda sana nichukue tena nafasi hii kusema asante sana kwa nafasi tuliopewa kudhamini Rumble in Dar. We are proudly happy to be part of the partners, na sisi ni wadhamini wakuu. Naomba nitambe tena, ni wadhamini wakuu na tumetoa milioni 94,400,000, na hapa mtaona tukienda kuikabidhi hiyo hundi. Asanteni sana.
Asante sana, nashukuru sana. Napenda vile vile sasa kumkaribisha kaka yangu Ronald Shelukindo, mkuu wa masoko DSTV.
Asubuhi, mabibi na mabwana, na mimi naomba kwanza ni acknowledge uwepo wa wenzangu Kevin from Jackson Group, Christine KCB Bank na Ramadan Bukini Plus TV, lakini vile vile TTB na Onomo ambao naona mko represented hapa. Sisi kama DSTV tuna furaha kubwa sana once again kuja mbele yenu kuzungumza tukiwa na partners wetu kuhusiana na kitu ambacho ni kizuri kwenye masikio na kwenye macho ya Watanzania. Siku zote tumekuwa tukijipride kwa kusema tutafanya juhudi yote kuhakikisha furaha zinakuja ndani ya nyumba zetu. Nafikiri hakuna swali kwa mtu yoyote ambaye anataka entertainment ukiwa nyumbani, whether ni mtoto, mtu mzima, mama, dada wa kazi, kaka, hakuna sehemu ambayo unaweza kuwa na uhakika ukiwa kwenye sitting room yako kama sio kuwa na kingamuzi cha DSTV ambacho kinakupa vitu hivi vyote. Sasa nafikiri sababu ya uwepo wetu sisi ni kwamba kwa kuzingatia furaha hiyo na kwa kutaka urahisi wa kuhakikisha Watanzania wanapata platform ambayo itawasaidia vipaji vyao kuonekana, ndio basi sisi tulifanya safari ya kimchakato na kuweza kufanya partnership na Plus TV ili Plus TV awe ndio njia rahisi ya kuweza kuwaonyesha Watanzania mambo mazuri kama haya. Plus TV pamoja na vipindi vingi vizuri sana ambavyo vipo kwenye channel hii, lakini pia amekuwa mstari wa mbele kuwaonyesha mambo kadha wa kadha. Amesema Christine, mwaka jana tulisimama mbele ya waandishi wa habari tena tukizungumza kuhusu Ndondo Cup, lakini nafikiri matamasha kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakija hapa nchini, Watanzania wameweza kuyaona kupitia DSTV, lakini Plus TV ndio akifanya kazi hii, na hii ni mwendelezo tu wa yale ambayo tulianza na ndugu zetu Plus kuhakikisha Watanzania hawakosi uhondo huu. Plus TV kupitia DSTV wataonekana zaidi ya nchi 32. Maana yake nini? Kevin amegusia kidogo hapo. Maana yake sasa Mwakinyo, Ibrahim Class na wengine wote ambao watashiriki wakirepresent Tanzania siku ya tarehe 26 wataonekana Afrika nzima kwenye hizi nchi kupitia Plus TV ndani ya DSTV, lakini na zile nchi nyingine za mabara tofauti kupitia OTT ambayo ameizungumza Kevin. Kwa sisi tuna furaha kubwa sana kwa sababu kwanza tunaitangaza nchi yetu, tutatangaza utalii wetu, na nimefurahi sana kuona ndugu zetu au serikali ikiwepo hapa kwa maana ya bodi ya utalii, kwa sababu hapa tunakuwa tunatimiza ile azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba Watanzania wetu basi wanakuwa mbele, mazuri yetu yanaonekana, ubora wa Tanzania unaonekana. Na safari hii unakuwa ni ubora mkubwa sana kwa sababu tupo ndani ya DSTV ambako ni viwango ya kimataifa. Kwa sisi kusema kweli, kwa siku ya leo tunayo furaha kubwa sana. Tunaomba ndugu waandishi wa habari muwaambie Watanzania wote wale ambao hawataweza kuja kwenye ukumbi, platform ipo, uzuri ni Tanzania nzima. Kwa hiyo popote ulipo, cha kufanya wewe ni kulipia tu, na pambano hili litakuwa kwenye kile kifurushi kidogo kabisa cha shilingi 19,900. Kwa mtu atakayelipa 19,900 ataweza kuaccess Plus TV pamoja na mambo yote mazuri ambayo Plus TV wanayo, lakini siku ya tarehe 26 kuanzia build up, interview zile zote. Kwa hiyo hii road ya kufika kwenye tarehe 26 ndio imeanza rasmi, na mimi nisitoe basi ule utamu ambao Plus wameuandaa. Najua Ramadhan yuko hapa atazungumza zaidi ya safari yetu ya kuelekea kwenye tarehe 26. Na nafikiri kumbukumbu yangu inaniambia Rumble in Dar ni series, na KCB Kama walivyosema ndio wadhamini wakuu. Kwa mimi nafikiri baada ya success ya tarehe 26 basi tutazungumza tu ili tuwe kwenye hii partnership iwe na mwendelezo isiishe, kwa sababu ni kitu kizuri na tunajua outcome yake itakuwa nzuri. Kwa lazima tuhakikishe tunashikana, tunaisogeza mbele kama nilivyosema mwanzo, kwa mafanikio ya Jackson Group, KCB, DStv Plus, Tanzania kwa ujumla na partners wote ambao wako kwenye hii Rumble in Dar second leg. Basi kwa kusema hayo machache, ndugu waandishi wa habari, habari ifike, tuipe coverage inayostahili, kwa sababu watu wengi watakapoiona, watu wengi watakapojitokeza, ndiyo itakuwa chachu ya kuendeleza makubwa zaidi huko mbeleni. Asante sana.